Chifu, umekuwa ukiwa inspire, ukitoa maneno ya inspiration kwa vijana, watafute pesa, wafanye nini ili mradi tu wapate pesa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Nimeona baadhi ya comments watu wanauliza kwa nini usiwaambie wafanye nini ili wapate hizo pesa na si kwa motivate kwamba tokeni katafuteni pesa, wanazipataje hizo pesa? Yaani wape njia ya kupata pesa na si kuwaambia wakatafute pesa.
Sawa. Sasa mtu kumwambia nenda kafanye kitu fulani itakuwa nimempoteza. Umenielewa? Kwa sababu pesa zinapatikana kwa namna yoyote ile. Mtu anayeuza dagaa, mtu anayeuza papai, mtu anayeuza parachichi, mtu kwa mfano kama nichukulie Mwijaku, Doto Magari au Baba Levo, si ndio?
Yeah.
Unamshauri aende akafanya biashara gani? Kwa mfano wewe ungekuwa ndo mimi labda unasema unamshauri yote.
Ongeze labda katika kile anachokifanya labda.
Katika kile anachokifanya wao sio ni watu ambao wanamsifia mtu ana nini chochote, si ndio?
Wanaita uchawa.
Kwa hiyo ni kutume wewe pia uende ukapate, kwa sababu Mwijaku ana nini? Ana gorofa, si ndio?
Kweli?
Mwijaku ana media. Na Mwijaku nani?
Balevo.
Baba Levo ana media. Doto Magari anauza magari pale.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hawa watu si wana biashara zao? Kila mtu anapata hela kutokana na kile anachokifanya. Kwa hiyo wewe ongeza bidii kwenye kile unachokifanya utafanikiwa. Lakini tu uwe na timing kujua unatakiwa ufanye nini kwa wakati gani na wapi.
Oh.
Nimesema unatakiwa uelewe. Ujue unafanya nini, umenielewa? Kwa wakati gani na wapi.
Ah, okay.
Yaani ujue hizi strategy hizi tatu tu. Unafanya nini kwa wakati gani na wapi. Yaani ujue muda na ujue unaenda kufanya nini na muda gani, wapi, eneo ambalo unaenda kufanya hicho kitu. Ukishakuwa na hizi timing huwezi kufeli.
Unaamini katika kwamba kuna mtu anaweza akachafuliwa nyota yake, labda alikuwa na pesa afu nyota yake ikaharibiwa, mtu mwingine akanaitumia, na inawezekana kweli mtu akasafisha nyota yake na mambo yake karudi kwa vizuri? Ipo hiyo kitu?
Cha kwanza hii naombeni hii muiweke kabisa. Huwezi ukapata utajiri au pesa kwa mganga wa kienyeji, kwa prophet, kwa shehe au kwa manabii, sijui kwa kupata pesa, sijui hizo hazipo. Pesa za uchawi hazipo kwenye hii dunia. Mnanielewa nyewe jamaa? Pesa za ushetani, sijui masuala ya sijui hazipo, hazijawahi kuwepo kwenye hii dunia. Mganga aliyebakia ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kuwa na timing. Na Mungu ni nani? Mungu ni wewe, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Mungu hayuko nje wala Mungu hayuko mbinguni. Mungu yuko ndani yako. Ukimfungua huyo Mungu ndo atakuelekeza namna gani ya kupata pesa. Lakini njia nyingine ya pesa ni mimi. Umenielewa? Kwenye yale ninayokufundisha ukiyafuatilia utafanikiwa. Niulizeni swali la mwisho.
Okay. Sawa, hapo hapo kuna mchungaji hivi karibuni alisema kuwa okay, sawa.
Achana kuniuliza maswala ya hao wachungaji.
Kuna mtu alisema kuwa hakuna tajiri ambaye ametajirika bila kutoa kafara ya damu. Is it true?
Hilo swali unataka uniulize swali la kinafiki sana hilo. Sasa nisikize, muda umeisha, lakini namalizia mara ya mwisho.
Yeah.
Mimi sifungamani na imani ya mtu mwingine yoyote wala siwezi kuizungumzia. Lakini ningependa kuwasihi kitu kimoja.
Yep.
Hakuna pesa, hakuna hela utaipata kwa mchungaji, kwa prophet, kwa nabii, kwa mganga wa kienyeji, kwa nani? Kwa shehe.
For sure.
Hakuna hiyo pesa. Umeelewa? Lakini cha pili, hakuna pesa ambayo mtu anaipata bila kuifanyia kazi. Kafara naweza nikaielezea kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, wewe kuacha ulivyoviacha mpaka ukanifuata mimi hapa kunifanyia interview ni kafara.
Yeah, sure. Yeah.
Umenielewa? Haya, muda ule unaotumia kufanya kazi ile ni kafara, kwa sababu kafara ni sadaka. Umenielewa? Kafara sio kuchinja tu. Watu wengi wanapelekeana imani hizo potofu. Kafara ni sacrifice ambayo ndio ile sadaka ambayo wewe unaitoa ukiwa unaomba kitu. Hizo unaenda kanisani unatoa nini niseme? Sadaka ile unaenda si sadaka ya sijui nini nini. Najua mnanielewa.
Fungu la 10 nini?
Mnanielewa fungu la 10 na nini, zile ni sadaka. Lakini huwezi kufanikiwa kwa zile kwa sababu kuna watu wametoa hizo mara nyingi sana kanisani lakini hawajafanyaje? Hawajafanikiwa. Utajiri ni siri, na hiyo siri wanazijua wachache sana. Kwa sababu hata mtu ambaye anaweza akakwambia kwamba inatakiwa ufanye hiki, yeye mwenyewe hajafanikiwa. Kwa hiyo anakushauri vipi? Yaani mimi huwezi ukaniambia eti natakiwa nitoe kafara, sio nifanikiwe, wakati wewe hapo ulipo hujafanikiwa, unanishauri vipi mimi?
Inakuwa ni ngumu pia.
Wewe umekaa hapo unaniuliza mimi masuala ya fedha kwa sababu una uhakika nina fedha au una mashaka?
Ah, mashaka yapo, yapo, yapo.
Si ndio maana yapo.
Yapo.
Haya, naomba uende ukaonyeshe zile gari zote, uwaambie wakaangalie usajili ni nani mwenye hizo gari, alafu ukisha angalia usajili wa hizo gari ndo utajua Kwamba mashaka yako yanatakiwa ya kuondoke.
Huu msafara leo nimeona umekuja na msafara mrefu sana hapa kidogo. Hebu umekosi kama kiasi gani hasa na hizi ndinga ambazo kuja nazo leo hapa ni namna gani hasa?
Maswala unaniuliza ya kiwaki sana.
Watu watamani waufahamu tu kidogo la mwisho.
Masuala ya kiwaki sana. Gari mwenyewe unaziona na unajua zilivyo. Kuna BMW, kuna Benz, Benz ziko mbili, si ndio? Kuna nini? Kuna Crown, sio? Hizo gari zote ni za kwangu.
Sasa.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi sina muda wa kukaa nianze kuelekeza watu kwamba hizi hela kweli ni zangu au sina muda. Ndio maana mnaona hata ma interview wanakataa. Umenielewa vizuri? Mimi sihitaji umaarufu kwanza. Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu. Kwenye yale maisha yangu ndio watu wanafuatilia. Yaani wewe unafuatilia maisha yangu. Haufuatilii motivation. Kitu ambacho nikutofautishie sasa. Wewe unafuatilia maisha yangu.
Yeah.
Ina maana mimi vitu ninavyo shoot na shoot nikiwa kwenye maisha yangu ninayoishi.
Uigizi. Ni maisha yako, reality.
Swali umeuliza la kiwaki.
Sasa nasema ni reality ila watu wanachukulia kama maigizo, lakini ni reality, si ndio?
Wewe unaweza kuigiza? Wewe unaweza?
Ni ngumu pia.
Ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni ngumu, unatakiwa umtafute mtu mwingine ambaye anaigiza kama mimi, alafu kamuulize.
Sasa la mwisho kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi.
Sasa mimi naomba kumaliza la mwisho. Naomba mimi wewe la mwisho hapo atamaliza la kwake.
Hamna la kumalizia, nimemaliza.
Sawa. Una magrupu yako ya WhatsApp ambayo ili kuingia inabidi utoe pesa. Na kuna ukweli wote kuwa unachaji shilingi 500,000 kwa kichwa ili aingie kwenye group lako?
Hapana. Hapana.
Ni pesa kiasi gani unadai?
100,000.
100,000. Na magrupu yote yako full.
Yeah.
Nini ambacho wanakipata kwa Chief Godlove wakiingia kwenye magrupu?
Sasa hilo swali unatakiwa uje pale Biafra uwaulize wale ambao wako kwenye group. Umenielewa? Kwa sababu wale ambao wako da, kwa sababu kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Canada, kuna watu wako Congo, wako kwenye group, si ndio? Wanalipa kuingia.
Oh.
Ukija pale Biafra Jumamosi utakutana na watu waliokuja pale, si ndio? Wale ambao wanasaidiwa, lakini pia kuna wale ambao wanaongoza watu. Wengi watakaovaa nguo ambazo ni t-shirt zitakuwa nyeupe na kofia. Hao ndio watu wa kwenye group. Kwa hiyo ukamuulize mmoja mmoja atakwambia nini anapata.
Sawa.
Nadhani mliona ile juzi nilipokutana nao, nilikuwa kwenye restaurant moja tulikaa tukawa tunaongea, si ndio?
Tuacha tuliona hiyo.
Mliwaona. Mmewaona jinsi walivyo. Mmeona kuna maskini mule ndani?
Sasa umeulamba utajuaje?
Sasa maskini hawezi kuulamba, anaulamba vipi?
Watu wamependeza, watu wamependeza.
Maskini hata uvae vipi upendezi, kwa sababu sura ya umaskini inakuwa imekuandama. Uongo. Mimi nimemaliza jamani.
Sasa
Nadhani maswali yameisha, si ndio?
tunashukuru pia.
Nadhani nimemaliza, lakini ili nisiwaache kinyonge wadogo zangu, unajua mnajitafuta. Hebu ngoja niwape.